Msanii Diamond Platnumz amezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii usiku wa hii leo. Unaambiwa kwamba kumbe alishawahi kufunga ndoa na mfanyakazi wake ama mpenzi wake kutoka WCB Wasafi, mtoto wa Khadija Kopa, Zuchu. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz ameshare baadhi ya picha pamoja na clip zikiwaonyesha wawili hao wakiwa wanafunga ndoa. Sasa kilichowashangaza watu wengi ni hiki kitu ambacho Diamond Platnumz amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Diamond Platnumz ameandika, miongoni mwa vitu ambavyo nimejifunza ni ukomavu wa kukaa kimya. Ukomavu huu unataka uvumilivu wa hali ya juu, inataka uwe na moyo wa subira na hasa kukaza roho pindi mtu au watu wanapokuwa wanakupakazia ubaya fulani kwenye jamii, halafu wewe una ukweli wake, lakini unatakiwa ukae tu kimya, usijibu, ili hali ukweli unao ndani. Kwa kweli si jambo jepesi, linataka ustamilivu wa hali ya juu sana, na siwezi sema eti na uweza sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia hekima, ndiyo hekima hiyo kwa kiwango chake, na nimekuwa nikiishi hivyo kwa muda mrefu, kukaa kimya pindi yoyote akijaribu kusema lolote dhidi yangu, na ndio maana hata interview nimekuwa naepuka kufanya siku hizi, japo si jambo jepesi, lakini faida yake nimeiona na ni kubwa, maana vita vyako inakuwa unapambaniwa na Mwenyezi Mungu na inakufanya uwe mshindi kila siku. Anyways, najua kila mmoja wenu ana picha tofauti katika kuhusu Diamond Platnumz na kuoa, ila tu nataka leo nikwambie kuwa huyu Diamond Platnumz alishawahi kuoa na kuna siku nitawaambia ikawaje. Sasa haya ameandika, na siku zilizopita kimsingi kulikuwa kuna harusi ya Juma Jux hapa Tanzania. Sasa wawili hao pia walionekana kuto kuingia wote. Diamond Platnumz waliingia kivyake na Zuchu aliingia kivyake peke yake. Sasa hii haikuwa utaratibu wao. Mara nyingi watu walizoea kuwaona Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wakiingia wote. Sasa hii ilikuwa tofauti, basi mambo yakaanzia pale. So hivi ni vitu ambavyo Diamond Platnumz ameandika siku ya hii leo. Naona Liudi Samuel amekuja kucomment pale, karibu kwenye chama kaka. Mtu mwingine ameandika awe bonge moja la tukio haya. Mchepuko mke wa halali mmemuona. Haya, Kiredio ameandika kumbe tayari maskini. Comment ni nyingi sana sana kufuatia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz, wengi wakionekana kumpongeza. Je, ni kweli? Lakini hapo chini anasema kwamba yeye alishawahi kuoa. Na atakuja siku moja kuelezea nini ambacho kiliwahi kutokea. Lakini ukienda kwenye peji ya mama yake mzazi, hapa namzungumzia Mama Dangote, yeye ameshare hizo picha, ameshare hiyo clip hapo ambayo inaonyesha mtoto wake alikuwa akikamilisha process za kumuoa Zuchu, alafu akaandika alhamdulillah limepita salama, hongera mwanangu Nasib Kichwa na mkeo Zuhura. Hivyo ndivyo ambavyo mama ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa tushike lipi tuache lipi? Maana Diamond Platnumz anasema ameshawahi kuoa na ipo siku atatuambia nini kilitokea, lakini mama mzazi anasema alhamdulillah kwa sababu hili limeshapita. Nini maoni yako kufuatia hili hapa? Hii ni VOT Media, tumechangamka.